Mwezi wa kwanza wa ufahamu wa saratani ya matiti uliadhimishwa mnamo Oktoba ya mwaka 1985 kama ushirikiano kati ya Jumuiya ya Saratani ya Amerika na Imperial Chemical Industries ambayo sasa inafahamika kama AstraZeneca, ambao hutengeneza dawa za kupambana na saratani ya matiti. Siku hiyo ilianzishwa awali kama ukumbusho kwa wanawake kupata uchunguzi wa saratani ya matiti na uchunguzi wa matiti, wakati ambapo mazungumzo juu ya saratani ya matiti mara nyingi yalinyamazishwa na kunyamaza. Lakini mwezi wa kufahamu saratani ya matiti sasa umepanuka na kujumuisha vipengele vingine mbalimbali kama vile kuongeza fedha, kushughulikia matibabu na kukuza utafiti kuhusu tiba. Na shirika la hisani la Pink Ribbon INC lenye makao yake makuu mjini New York sasa linatangaza mwezi wa ufahamu kuhusu saratani ya matiti, ambapo makundi ya kimataifa yenye nia moja washiriki hushiriki katika kuchangisha pesa kwa kutumia motifu ya utepe wa waridi. Wafadhili wanahimizwa kutumia mandhari ya waridi na si ajabu kuona chemichemi za manispaa zikibubujika kwa rangi zinazofaa. Tangu kupitishwa kwa utepe wa waridi na manusura wa saratani ya matiti wanaokimbia katika mbio za marathon za New York za mwaka 1990 na baadaye kuundwa kwa shirika la hisani ambalo linalenga kutoa asilimia 90 ya pesa inazokusanya kwa msaada wa utafiti wa kisayansi na uhamasishaji wa umma juu ya ugonjwa huo, na mamilioni ya dola yamechangwa kutafuta tiba ya saratani ya matiti. Maadhimisho ya mwezi wa uhamasishaji wa saratani ya matiti yanapozidi kuwa maarufu, matukio na shughuli zinaweza kupatikana katika miji na nchini kote ulimwenguni, zikionyesha uungwaji mkono kwa wale walio na saratani ya matiti huku wakijitahidi kupata tiba. Pata uchunguzi wa saratani ya matiti ni mojawapo ya sababu zinazoamua ikiwa kesi ya saratani ya matiti itatibika ni kugundua mapema, na mojawapo ya sababu za awali za kuandaa mwezi wa uelewa wa saratani ya matiti ilikuwa ni kuwahimiza wanawake kuwa na uhakika wa kujitunza kwa kupima mammogram. Kwa hiyo mwezi huu chukua fursa ya kufanya miadi hiyo kwa mammogram. Kwa kuongezea, wanawake wanapaswa kuwa na uhakika wa kufanya uchunguzi wao wenyewe wa matiti kila mwezi na kuripoti matokeo yoyote yasiyo ya kawaida kwa daktari wao mara moja. Na huo ndio mwisho wa maadhimisho ya mwezi wa uhamasishaji wa saratani ya matiti. Ni yapi maoni yako kuhusiana na mwezi huu wa uhamasishaji saratani ya matiti? Hamasa ni kwako wewe mtazamaji wa VOT Media kumwambia rafiki amwambie rafiki awaambie marafiki kusubscribe chaneli yetu ya VOT Media, bila kusahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Tunapatikana pia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram at VOT Media. Mimi ni Ria Abdallah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.